Katika maisha yako ambayo unaishi, una uhitaji mkubwa sana wa kuifunza roho yako, kwa sababu ndani ya roho yako kuna vitu vingi sana ambavyo vipo, na Mungu alimtengeneza mtu ama alimuumba mtu na akaiumba roho yake. Kwa hiyo ile roho ambayo ipo ndani ya mtu ndiyo yenye uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengi ya maisha ya watu. Sasa siku zote shetani anachokifanya ni anahakikisha hawa watu hawafanikiwi kwenye maisha yao. Ndiyo maana akigundua kuwa huyu mwanaume na huyu mwanamke wakiwa pamoja wanaweza wakafanikiwa sana, analeta mafarakano, analeta dharau. Kwa unakuta mwanamke alikuwa anamheshimu mwanaume, ghafla mwanamke anaanza kumdharau mwanaume, ghafla mwanamke anaanza kumtukana mwanaume, ghafla mwanamke anaanza kuona kama mwanaume hafai. Lakini sio kila mwanamke ambaye anakudharau, anakutukana, hakuheshimu ni unapaswa umwache. Lakini kuna mwanamke mwingine inabidi uendelee kuwa naye, alafu ushughulikie ile roho inayosababisha haya matatizo yote katokea. Kumbuka kuna muda mwingine huwa anakuwa sio yeye, ni mapepo ama mashetani yaliyopo ndani yake ndiyo ambayo yanasababisha kuleta ugomvi. Naomba kwa leo nishie hapo, niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.